Welcome back to Checkpoint. We continue informing you. Now, a section of Kilifi leaders have now initiated legal proceedings against Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, Inspector General of Police Douglas Kanja, and DCI Director Mohamed Amin over evictions that happened last week at a disputed piece of land at Ndonya village in Mtwapa, where families were left in the cold. The leaders, led by Kilifi Deputy Governor Flora Chibule and Kilifi South Legislator Ken Chonga, say they have had enough of the never-ending painful evictions normally carried out by police in collaboration with tycoons, vowing to act quickly and bring such evictions to an end.
Huwezi kuwajua na unafanya kusikia tu nyumba inavunjwa, ukitoka hujui utetee yupi.
Huyu Ruto kama anasikia basi angesikia hichi kilio chetu, maana hata saa hii tayari hivi mvua inavyonyesha, mimi nitaenda wapi? Hiyo katapila imekuja imesaga mabati yako kama vile waweza ukajenga nini pale? Pesa hakuna. Sasa hii shule zimefungwa, hujui hata watoto utawaweka wapi? Ni kuhangaika. Mvua kama hii mimi nitaenda wapi?
Kama ni ma DCI tumekuwa nao, kama ni ma county commissioner tumekuwa nao, na watu wameishi hapa wakifuata taratibu. Lenye mimi ninashindwa, iwapo kwamba mimi niliongea hili jambo mazishini mbele ya rais, na mpaka leo hawa watu hakuna chochote kimefanyika. Je, rais anafaidika kwa huu dhuluma inaenda ama ni namna gani?
Na Mwenyezi Mungu akituwezesha, inapokuja hiyo wiki ambayo tunayoifuata hivi, ambayo ni baada ya siku 2, tunakwenda kuchukua hii sheria. Tumezungumza na maloya wetu na tutaangalia ni gani wengine ambao tutaweka tuweze kuzungumzia swala hili. Manake mahali imefika, tumesema enough is enough.
Now, the Communication Authority of Kenya board members, in a show of generosity,